A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i dhunubina wa tabibi nufusina wa qaidi masiratina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathhira. Katika jamii ambazo tunazoishi, miongoni mwa fikra ambazo zipo katika vichwa vya watu ni kusema ya kwamba mwanamke ni kitu cha pili, mwanamke hana rai ya kusema katika familia, mwanamke hana rai ya kusema katika mujtamaa, katika jamii. Na hali ya kuwa Uislamu ambao alokuja nao Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale ulikuja kufuta yote hayo na kurejesha ile karama, ule utukufu wa mwanamke baada ya kupotea ule utukufu. Na ndipo hapo tunaposoma tarehe na historia kipindi kabla bado Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ale hajatumwa, hajaja kuwaongoza watu, hajaja kutoa hizi fikra, tunapata ya kwamba mwanamke alikuwa akizikwa hali ya kuwa ni mzima. Ile karama ya mwanamke ilikuwa haipo. Mwanamke alikuwa akizaliwa katika enzi hizo za ujahilia, alikuwa akionekana katika familia ni aibu, wabitali anazikwa aliyekuwa ni mzima. Baada ya ujio wa Bwana Mtume ambaye ni khairu khalqillah, akaja akazitoa hizo fikra na kuonyesha makana ya mwanamke, akaonyesha umuhimu wa mwanamke, akaonyesha utukufu wa mwanamke. Hivyo jamii ambazo zinamchukulia mwanamke ni kitu cha pili zinahitajika zimsome huyu kiumbe, zimsome huyu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, na ziusome Uislamu na fikra hizi ambazo wako nazo ziweze kutoka. Endapo watakuwa na mwamko, endapo watamsoma mtu huyu, lazima hizi fikra zitatoka. Na ndipo hapo katika Uislamu, katika dini hii takatifu ambayo ndiyo dini, hakuna dini ambayo inaweza kulingana nayo, tunapata mafunzo ya kwamba yataamalu lislam ma'al mar'a bi'tibariha insan kama yataamalu ma'a rajuli bi'tibarihi insana, kwamba Uislamu unataamal na mwanamke kwa kuwa mwanamke ni binadamu, kama vile inavyotaamal na mwanaume kwa kuwa mwanaume ni mwanadamu. Na ndipo tunaposoma Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba mwanamke na mwanaume ala haddin sawa, wapo sawa, isipokuwa kwenye takalifu. Mwanaume ana takalifu zake ambazo ni haswa kwa yeye, na mwanamke ana takalifu ambazo ni haswa kwake yeye.
Kwa khitabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inaonyesha mwanamke na mwanaume wapo sawa, isipokuwa kwenye takalifu tu ndio tofauti. Anaeleza ya ayuhan nas katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nas, hapa anakusanya watu wote sawasawa, awe mwanamke sawasawa, awe mwanaume sawasawa, awe kafiri sawasawa, awe mulhid, sinfu zote zinaingia humu. Mwenyezi Mungu yukhatibu bihi rajuli walmar'a ala haddin sawa, akisema ya kwamba ya ayuha nnas. Angalia hiyo khitab, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumewaumbeni enyi watu, tumewaumbeni kutokana na mwanamume mmoja na mwanamke mmoja, na tukawafanya nyinyi mkawa ni mataifa mbalimbali. Huyu akawa ni Mtanzania, huyu akawa ni Mkenya, huyu akawa ni Mburundi na wengineo mataifa mbalimbali. Sio hivyo tu, na tukawajalia mkawa ni makabila mbalimbali, makabila tofauti tofauti. Akaonyesha Mwenyezi Mungu kwamba ni kwa ajili tu ya kujuana, amewawekea hayo yote kwa ajili ya kujuana, kwa ajili ya kufahamiana, lakini asije akatokea mtu kati yenu akasema ya kwamba yeye ni bora, akasema kwa kuwa mimi ni Mwarabu, ngozi yangu hii nyeupe ni bora. Akatokea Mwafrika akasema kwamba kwa kuwa mimi ni mweusi, basi ngozi yangu ni bora. La, Mwenyezi Mungu akaendelea kubainisha akasema, mbora wenu ni yule ambaye ni mcha Mungu peke yake. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika kati yenu, hakika mbora wenu kati yenu ni yule ambaye ni mcha Mungu, ambaye anapatwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye zile sehemu ambazo Mwenyezi Mungu amemwamrisha, na anamkosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile sehemu ambazo amemkataza. Huyu ndio atakuwa mbora peke yake mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miongoni mwa aya, ingawa zipo aya nyingi ambazo zinaashiria ya kwamba Mwenyezi Mungu ametoa khitabu kumwelekezea mwanamke na mwanaume kwamba wapo katika mustawa mmoja, isipokuwa kwenye takalif ndio wapo. Huyu ana takalifu zake ambazo zinamhusu na huyu ana takalifu zake. Zipo aya nyingi ambazo zinaeleza kwamba mwanamke na mwanaume wapo katika mstari mmoja, na hapo tunaeleza kwa haraka haraka kwamba kuna haki ambazo Uislamu na maulama wamezitaja kwamba kijana wa kiume, kijana wa kike, kuna haki ambazo wanatakiwa kufanyiwa. Na hapo katika jamii zetu ndio utapata ya kwamba kijana wa kiume tu ndio anaangaliwa, wa kike anawekwa kando, kwa sababu ya kwamba zile fikra za kusema ya kwamba mwanamke ni kitu cha pili, ni kitu cha ziada, ndio zimewakaa. Na hapo miongoni mwa haki ambazo mtoto wa kiume anatakiwa kufanyiwa ni taalimu, kufundishwa, kusoma. Na hapo hapo mwanamke, kijana wa kike, na yeye ni muhimu kama vile anavyofanyiwa mwanaume, na yeye anatakiwa afanyiwe vile vile.
Ana haki ya kusoma, na mtambue kwamba kusoma na kufundishwa, hii ndiyo haki ambayo ni ya asasi, kwa sababu katika mujtamaa wowote ule ambao ndani yake kuna ilmu, au katika jamii ambayo ndani yake kuna ilmu, hiyo jamii ipo hai. Kwa hiyo nukta ya kwanza ambayo kijana wa kike anatakiwa kufanyiwa kama anavyofanyiwa kijana wa kiume ni kusomeshwa, ni kujifunza. Kama vile mwanaume ana haki ya kuendelea kusoma nje ya nchi, basi pia vile vile mwanamke ana haki ya kusoma nje ya nchi. Kama vile mwanaume anatakiwa kusoma mpaka chuo kikuu, pia vile vile mwanamke ana haki ya kusoma mpaka chuo kikuu. Ile karama ambayo ilikuwa imepotea, basi khairu khalqillah ambaye ni Mtume Muhammad alikuja kuirejesha ile karama na ule utukufu ambao ulipotea wa mwanamke. Mtume alikuja nao na kumfanya mwanamke ni mtukufu, na si kama vile walivyokuwa wakitasawar enzi za ujahilia baadhi ya watu. Namba moja. Namba mbili, haqqul amal. Mwanaume kijana ana haki ya kufanya kazi, ana haki ya kufanya biashara, akajiingizia kipato, akapata pesa ya kujikimu, akapata pesa ya kulisha familia. Hapo hapo vile vile mwanamke ana haki ya kufanya biashara, ana haki ya kufanya kazi. Taban, kuna baadhi ya vitu vinatakiwa viangaliwe kwa mwanamke, yeye mwenyewe anatakiwa aviangalie. Miongoni mwa vitu anatakiwa aangalie ile karama yake, ule utukufu wake. Na tunaposema utukufu, miongoni mwa vitu ambavyo anatakiwa avichunge akiwa katika biashara zake, akiwa katika kazi zake, ni kuvaa hijabu ya kisheria. Akivaa hijabu ya kisheria, hapo anatakiwa afanye kazi na si vinginevyo kutoa karama yake, kutembea hali ya kuwa hajajistiri, anafanya kazi hali ya kuwa yuko nusu uchi. Na hii ndio ile ambayo inashusha utukufu wake, inashusha karama yake. Hivyo akizingatia na zikatahaka kwamba amevaa hijabu ya kisheria, basi hapo ni afanye kazi na afanye biashara, la maana, hakuna kizuizi chochote. Mwanamume anaruhusiwa kufanya kazi, anaruhusiwa kufanya biashara, na mwanamke pia vile vile anaruhusiwa kufanya kama vile mwanaume anatakiwa kufanya. Taban, tutakuja kueleza zile takalifu ambazo zinamhusu mwanaume na zinamhusu mwanamke. Mwanamke anatakiwa afanye nini na mwanaume anatakiwa afanye nini, au mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Tutakuja kuyaeleza haya yote yanakuja vipi. Leo tupo katika kueleza kiujumla, bishikli, tupo kueleza bishikli naam. Na kitu cha tatu ni almirath. Kama vile mwanaume kijana wa kiume anaweza kumrithi au kuwarithi wazazi wake au kurithi, pia vile vile kijana wa kike au mwanamke anaruhusiwa kurithi, kama vile baadhi ya jamii zinavyomchukulia mwanamke kwamba hana haki yeyote. Na hapo tunaona baadhi ya jamii zinapoteza haki za wanawake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu bado hawajausoma Uislamu uko vipi. Yataamalu lislam maa almar'a bi'tibariha insanan kama yataamalu maa arrajuli Bi'tibarihi insanan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli.